Baadhi yetu tulivyotafsiri na walivyotafsiri vibaya, pale ambapo rais kama rais, lakini kama mtu mwenye hofu ya Mungu na anaheshimu sana dini, alipokuwa anavyotoa mchango kwa kazi mbalimbali za makanisa, za misikiti. Kipekee iliniumiza sana kwamba pale ilipotafsiriwa kwamba hii ni hongo, pale pengine tunahitaji hekima, tunahitaji uelewa mzuri. Tusifanye tu hata kama kuna sababu ya kumpinga rais kwa namna yoyote, kumchukia kwa sababu zako mwenyewe, lakini naomba pale rais kwa ukarimu na kwa unyenyekevu wake na kwa hofu yake kwa Mungu anapotoa mchango kwa kazi, sio anawapa watu binafsi, lakini kwa kazi ya kuwahudumia watu wa Mungu, naomba sana tukwepe makosa makubwa. Sababu kwanza ni kumsingizia kitu ambacho hajadhamiria kwenye moyo wake kwamba hii sasa ni rushwa. Naomba sana Mheshimiwa Waziri Mkuu, naibu, mwambie mama aendelee na uvumilivu, na hiyo isimpe kuacha kusapoti kazi ya dini, taasisi za dini pale ambapo anaona inafaa. Na sisi tunaoelewa tunamwombea baraka za Mungu. Asante sana, Mungu awabariki.